Karibu mpenzi mtazamaji wa WILD ZONE Media. Leo tumekuletea ule mkasa mzima wa ile miti inayotoa matunda ya ajabu, matunda yale yanayofanana na mwanamke. Miti hiyo inajulikana kwa jina la nariphon tree au kwa kitaalamu inajulikana kama Makalifon. Ni miti ya ajabu kutoka Asia unaozaa matunda yenye umbo zuri la mwanamke. Acha nikupe mkasa mzima wa kwa nini miti hiyo inatoa matunda yenye umbo la mwanamke. Pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na nakala zingine tutakazokuletea siku za mbeleni. Miti hiyo inahusishwa na imani kali za watu wa Kihindu. Hapo kale ilikuwa tu kila matunda haya lazima ulale utapitiwa na usingizi wa miezi 4, na baada ya hapo ukiamka unajikuta nguvu zote zimeisha. Mpaka leo miti hii bado ipo. Mti huu unapatikana kwa urahisi zaidi katika misitu ya Himavanta huko Asia, ambako kulikuwa kukifanyika shughuli za watu wa Kihindu. Pia watu wa Kithailand nao walikuwa wakitumia miti hii kwa imani zao hapo kale. Zilikuwa zikiitwa folk belief katika miaka ya 1800 kwa mujibu wa mtandao maarufu ya dailymail.co.uk na mila.co.uk yote ya Uingereza. Inathibitisha kwamba miti hii ilipandwa na mungu wa Kibudha aliyeitwa Indra katika msitu huu wa Himavanta au Himafan. Lengo la kupanda miti hii ilikuwa ni kuiomba miungu yake imlinde mkewe Vessantara. Inaelezwa kuwa Vessantara alikuwa anapenda sana kwenda porini katika msitu huu kuchuma matunda, lakini alikuwa hatarini kushambuliwa na viumbe hatari wa porini wenye nguvu za giza pamoja na wawindaji. Ndipo mumewe Indra alipoiomba miungu kwa imani yake imlinde mkewe kwa kupanda miti hii 12 ambayo baadaye ilianza kuzaa matunda yenye umbo la mkewe. Na kwa nini miti hiyo izae matunda yenye umbile la mwanamke tu? Indra pamoja na mkewe Vessantara walikuwa wana watoto wawili wa kike, na ndio maana miungu hiyo ikaamua kutengeneza matunda yenye umbile la kike tu. Kupandwa kwa miti hii 12 kwa imani yake Indra kulipelekea wanyama wakali pamoja na wawindaji hao pindi tu watakapovutiwa na matunda hayo yenye umbile la mwanamke na kisha kuyala, basi watalala usingizi wa miezi 4 bila kuamka, na pindi tu watakapoamka basi wanajikuta hawana nguvu zao za ajabu tena. Miti hiyo iliendelea kuota na kutoa matunda hayo yenye umbile la mwanamke mpaka hivi sasa. Mti huu upo. Ukitaka kuushuhudia basi nenda Thailand nchini China katika msitu hiyo ya Himavanta ukajionee mwenyewe. Maana wengi wanadai kwamba hayo sio matunda bali ni midoli iliyotengenezwa kwa rangi ya kijani kisha ikawekwa juu ya miti. Sasa sisi tunakuachia wewe, nenda huko Thailand ukashuhudie mwenyewe.